Wewe ni mvivu je, tunamalizia tu.
Huu muda wa hela bwana, tumefanya kazi tangu muda gani bwana?
Fanya kitu mlizishe bosi.
Hapa tayari hapo tunaona tayari mchanga ushaundika vizuri.
Mlizishe bosi.
Vipi jamani, naona mshamaliza eh?
Eh, madam tushamaliza maliza hapa tunaona.
Matofali kule.
Ndio.
Kote tumepanga kule.
Na hivi nikuelekeza ameniwekea.
Eh, vyote kule tumepanga tu.
Kila kitu.
Muda ujue.
Ngoja tunamalizia malizia.
Hapa ndo tulikuwa tunamalizia malizia kuweka weka sawa hapa. Basi.
Basi ngoja niende nikachukue hela yenu.
Haya.
Ah, haina shida.
Poa bwana. Mimi si nilikwambia huu muda wa hela.
Wewe ni achaga uvivu.
Wewe tushafanya sana kazi hapa tupewe chetu.
Mshua.
Vipi jamani?
Ah, safi tu.
Ah, safi tu mshua.
Kwema kabisa.
Kwema kwema bosi.
Safi bosi.
Ni ndo watu wana.
Ya.
Eh, fanya kazi yake hapa.
Basi sawa, nashukuru.
Tulianza na kazi imeenda vizuri. Tulianza kwenye matofali kule.
Ndio.
Panga vizuri.
Tumepanga vizuri mifuko yake ya simenti tumeweka vizuri, na hapa tulikuwa tunapanga panga kwa ajili ya mchanga, mvua zina
Ndio, nimeona kule kokoto zimekaa vizuri zile ploud zote.
Ya.
Na zile mbao zote mlipanga nyinyi.
Zote.
Si mlikuja asubuhi sana eh?
Sana tumetimkia hapa
Muda.
Sawa, nilitoka. Sasa wewe naomba labda chepe ungeweka pembeni ili
kwa ajili ya malipo.
Na shamaliza kazi.
kazi imeisha eh?
Ishaisha.
Imeshaisha, unaona? Kwa namalizia tu.
Basi nashukuru sana, ni jambo jema na hivi vitu ndio vinavyotakiwa. Labda tufunge tu macho kidogo kwa ajili ya maombezi madogo. Asante Baba. Baba, katika jina la Yesu tunasimama sisi hapa watu wako Jehova Shama, Jehova Jire, kwa ajili ya utukufu wako wewe. Naenda kuwabariki hawa vijana wawili walioifanya kazi ngumu kwenda kuwa nyepesi kwa kumsaidia dada yao. Hawa ni vijana waliojitoa kwa hali na mali, ni vijana ambao wanatakiwa kwenye taifa hili kutetea haki za wanyonge. Mimi nilienda kazini, wao wakamsaidia dada yao, wakapanga matofali, wakapanga ploud, wakapanga simenti, wamepanga vizuri na changa. Asante Baba. Baba ukawabariki safari yao, Baba ukawaongoze njia yao, Baba uhakikishe wanafika salama.
Amen.
Asante Baba, asante Baba. Navunja ila zote, nasafisha njia zao popote wanapoenda, waongoze wawe salama. Amen.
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 Asante Baba, asante sana.
Ah, asante sana kwa neno.
Na mwende kwa amani, Bwana watangulie.
Asante. Wewe umemwelewa yule? Eh? Elewa.
Bado
Umemwelewa yule? Hajatupa hela sisi, hajatupa hela hapa au umeona katupa hela?
si unaona mwanangu hapa katutandika maombi hapa fresh, tumemsifia Yesu na kazi tumefanya. Au mimi nataka hela.
Ongoza sasa. Mimi naongoza mimi kama mimi ndo mtuhumiwa. Wewe vipi? Twende na unyonyeshe kabisa nimuone. Alafu mimi nini? Wewe. Wewe. Wewe njoo. Bwana mdogo njoo.
Vipi bwana?
Bwana mdogo njoo. Oho. Njoo sasa, wewe unaitwa hapa? Unamkunja nani sura? Unamkunja nani sura? Unamkunja nani sura?
Ah, mimi sijakunja sura bwana mzee.
Wewe vipi bwana wewe?
Mbona kama hivi?
Hata kama uko kwako, kuwa na adabu, mshenzi ndio uso huyu. Na kuweka kofi hapa. Wewe unamfahamu?
Kwa mbali.
Wewe njoo kwanza hapa. Wewe unamjua mjui huyu?
Nitoka. Namjua.
Wewe unamfahamu huyu? Sasa hiyo kwa habari yako inatokea wapi?
Ah, sikiliza mzee wangu.
Wewe bwana mdogo, hebu sikiliza kwanza. Mimi hapa nimekuja na swala hili. Mpo wangu huyu.
Ndio.
Mpo wangu huyu.
Ndio.
Huyu mtoto wa dada huyu. Si unanielewa?
Ndio.
Sasa nataka nijue kitu kimoja. Huu mzigo wako sio wa kwako bwana wewe.
Mzigo gani?
Naniletea uni. Anakuuliza unaniletea uni. Bwana mdogo, mimi muuni muda. Mimi muuni muda. Nikiufunga huu msuli utanieleza. Mimi muuni muda. Mzigo wako sio wa kwako.
Mzigo gani mzee wangu unaniambia mzigo?
Wewe ukimwangalia vizuri unamwona yuko sawa huyu? Wewe ukimwangalia vizuri unamwona yuko sawa?
Yupo sawa, kapendeza kabisa huyo mzee wangu. Sasa mimi ninakosa gani hapa?
Bwana mdogo, bwana mdogo. Mimi nimetoka mbali, nimekuja kwa ajili ya swala lako. Tena nimeambiwa na huyu. Si unanielewa? Huyu hapo unavyomuona ana mimba na anasema ya kwako.
Wewe. Wewe mwanamke wewe. Wewe. Huyu ana mimba yangu mzee. Huyu.
Wewe ndio huyu umekosea.
Ndio huyo.
Ah, Kia mama, hiyo mimba labda itakuwa ya mtu mwingine. Hawezi akawa na mimba yangu. Mzee wangu mimi unavyoniona hapa nimefunga kizazi. Na kijiti na ninatumia uzazi wa mpango. Wewe lini mimi nimekupa mimba? Lini?
Je, wewe.
Ile siku moja, ile siku moja kweli, kweli inaweza katokea siku moja mzee wangu. Hapana, hapana, hiyo mimba tafuta mtu akumpelekea. Kama mimba yangu mbona kaka na wewe? Hiyo mimba sijui, tafuta kwa kuipeleka. Kabisa msilete vurugu kwangu kabisa.
Wewe na. Ndio huyu ama umekosea labda hapa tu kwa sababu ya kuzurura zurura, eh?
Mjomba ndo huyo. Ndo huyo.
Wewe usione geto hili.
Nimepita nyumba ngapi mbona nimekuja kwake?
Huu lisi.
Ndo huyo.
Mimi hivi kweli mzee wangu mimi kweli nina shepu ya kumpa mtu mimba?
Ndio.
Mimi unavyoniona mimi? Eh? Acha bwana mambo bwana, chumba chenye kimoja hiki cha urithi hiki.
Wewe unasema huyu.
Ndio.
Nakuuliza tena na wewe unasema huyu.
Ndio.
Na nakuuliza mara mwisho unasema huyu.
Ndio.
Bwana mdogo, si sio wewe?
So mimi
Nakuuliza tena, sio wewe?
nina kijiti mzee wangu, nina mimba.
Ya mwisho sio wewe?
So mimi
Haina shida. Na kitu kinachotakiwa kufanyika ni kitu kimoja, sawa? Wewe umesema huyu, wewe twende nyumbani, sawa? Kama mtu mwenye mimba yake ataifuata, wewe usimlazimishe mtu, sawa? Kwangu wewe usijali.
mjomba, mjomba.
Hey.
Samba achota mchanga huo.
Upi?
Huo.
Huu.
Eh.
Hauna shida. Kama shida ni mchanga, kijana wangu, changa basi. Nimeacha mchanga.
Ila mjomba nini?
Hey. Mchanga tena nimeacha, kuna nini tena?
Ani
Mi wacha uniende naye nyumbani, mi nitalea. Mi kama nimeweza kumlea yeye, mimba yake ya nini bwana wewe, mi nitalea. Nimeweza kumlea.
sikiliza mjomba, yani masuala tu ya kuongea tunakaa tu
Hey. Tunaongea naye, tunaongea nini tena? Wewe cha msingi bwana mdogo, tusamee, sisi tumekosea.
masuala
Mimi mtu mzima nimeacha kazi zangu, hujui kama nilikuwa nalimisha, nalimishwa mpaka nimefunga safari nimekuja kukutafuta wewe. Wewe umesema sio ya kwako, basi tusamee bure.
Inaweza ikawa ya kwangu lakini
Tusamee, na mimi nasema kabisa nimekosea kijana wangu, nimekukosea sana, kufunga safari kwako.
hamna. Ngoja ni
Sawa? Wewe tuondoke. Eh?
Hiyo inaweza ikawa ya kwangu hiyo.
Wewe tena una uzazi wa mpango?
Eh. Haka mimi nazaa mzee wangu.
Eh?
Eh. Mama huyo.